بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tukiwa tunatazama fani ya historia au tarehe katika mada zinazofundishwa kidato cha kwanza. Kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kuangalia juu ya historia ya Nabii Musa alayhi salam, tukiwa tumetazama juu ya kuzaliwa kwake, makuzi yake, kuhamia Madian mpaka kupewa utume, pamoja na kufikia hatua kwamba ameweza kufika mbele ya Firauni, akamfikishia ujumbe Firauni. Firauni akakataa ujumbe na akajaribu kuonyeshwa dalili mbalimbali, lakini hazikusaidia, na mwisho ikawa ndio mwisho wa utawala wa Firauni kwa yeye kuangamizwa kwenye bahari kwa kuzamishwa yeye na majeshi yake, na Musa alayhi salam kuweza kupita na wana wa Israeli ng'ambo ya pili, ambayo nimeahidi kwamba katika kipindi hiki na kuendelea tutaanza kuangalia ni yapi yaliyojitokeza baada ya Nabii Musa alayhi salam kuvuka salama pamoja na wana wa Israeli katika upande wa pili. Lakini kabla ya kufika huko, ni vyema tukaanza kutazama ni yapi tunayojifunza kutokana na historia ya Nabii Musa alayhi salam mpaka kufikia mahali ambapo Firauni anaangamizwa. Jambo la kwanza ni kuona kwamba ni muhimu kuweka mipango katika kuhuisha na kusimamisha Uislamu. Angalia hatua kwa hatua zilizotumika kuwakomboa Bani Israeli kutoka makucha ya Firauni. Nabii Musa amezaliwa na kulindwa na akakua na akatayarishwa katika mazingira ya Firauni, nyumbani kwa Firauni. Kwa hiyo akawa anamjua vizuri Firauni, akajua madhaifu yake, akajua ujasiri wake, akahamia Madian na baadaye akarudi na kuanza kufikishia ujumbe. Hakuwa na hofu kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni muhimu kuweka mipango. Jambo la pili, muda na subira vinahitajika katika kuibadili jamii ya kijahili kuwa ya Kiislamu. Angalia muda uliotumika. Nabii Musa alayhi salamu anazaliwa mpaka anakuwa mtu mzima na anahamia Madian. Kama tunakumbuka, amekaa kule akaajiriwa kati ya miaka 8 mpaka 10 yuko Madian na anarudi, miaka kadhaa imepita, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala bado mpango wake uko pale pale wa kusema kwamba huyu aliyezaliwa, huyu anayekuwa, huyu aliyehama ndiye atakayekuwa mkombozi wa hii jamii. Kwa hiyo muda na subira ni kitu muhimu sana katika swala zima la kuibadili jamii. Tusiweze kuona kwamba jamii inaweza ikabadilika usiku na mchana tu tayari jamii imebadilika. Hapana, inachukua muda. Jambo la tatu ambalo tunajifunza ni kwamba elimu na siha njema ni nyenzo muhimu katika kumwezesha mtu kuwa khalifa katika ardhi. Angalia Mwenyezi Mungu anavyosema, Musa alipokuwa akampa elimu, akampa na afya njema, amempiga mtu akafa, lakini ana uwezo wa kutambua lipi lifanye na lipi lisifanye, yuko tayari kuomba msamaha. Haya ni mambo ambayo tunajifunza kwamba yeyote yule anayetaka kuifanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kusimamisha ufalme wake hapa duniani ni lazima achukue muda kwa ajili ya kujielimisha, achukue dhima ya kuwa na afya njema, ambavyo vyote hivi ni muhimu ili kuwa kiongozi katika jamii. Jambo la tatu ambalo tunaliona ni kwamba hakuna hila wala nguvu zinazoweza kuzuia jambo analotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala liwepo au lisiwepo katika jamii. Kwa mfano, kama unakumbuka, Firauni alitaka kulizuia kwa kuwaua watoto wote wa Kiisraeli, na Mwenyezi Mungu kipindi hicho hicho akahakikisha kwamba Musa anazaliwa, na pamoja na kuzaliwa akatoa njia ambazo zitamsababisha Musa alayhi salam aepukane na vifo na kifo ambacho kinatoka kwa Firauni, na bado akaahidi kwamba atamuua baada ya kumuua mtu, lakini watu wakajitokeza wakamfahamisha Musa alayhi salam akatoroka.
Kwa hiyo Allah anaweza kumlinda mja wake na pia anaweza kuangamiza mbabe yeyote awaye. Haya ni mafunzo ambayo tunajifunza kutokana na historia ya Nabii Musa alayhi salam. Jingine ambayo tunajifunza ni kwamba harakati za Kiislamu huandamana na kuwatendea wema watu. Ni wema wa Nabii Musa alayhi salam uliopelekea kupewa mipango ya Firauni katika kumkamata. Pia ni hifadhi yake Madian ilikuja baada ya kuwatendea wema mabinti wawili na kadhalika. Kwa hiyo swala zima la kutenda wema kwa watu ni muhimu sana. Wema haulipwi, uovu haulipwi kwa uovu, uovu unalipwa kwa wema. Jingine ambalo tunajifunza kutokana na historia ya Nabii Musa alayhi salam ni kuwa kila mwanadamu ni mkosaji, lakini bora wa wakosaji ni yule anayerejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala haraka baada ya kubaini ukweli. Hili tunaliona kwa Musa kwamba baada ya kumpiga mtu akafa, haraka haraka Nabii Musa alayhi salam aliomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuahidi kutorejea tena, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Lakini jingine tunalojifunza kutokana na historia ya Nabii Musa alayhi salam katika hii awamu ya kwanza tuliojifunza ni kwamba kuchukia vitendo vya dhulma ni jambo la msingi, na pia ni muhimu kuchukua hatua kama unao uwezo wa kufanya hivyo. Angalia alivyomsaidia yule aliyekuwa anapigana na mtu wa Firauni, lakini vile vile angalia namna ambavyo anaona mabinti wamekaa pembeni, vijana ambao ni majabali, hawajali watu wa Madian wale, lakini bado yeye akaona kwamba hawa wanastahili msaada, akawasaidia. Kwa hiyo ni muhimu kuchukia vitendo vya dhulma, lakini vile vile ni jambo la msingi pia kuchukua hatua kama una uwezo wa kufanya hivyo. Lakini pia ni muhimu kuwekeana mikataba ya kazi kama tunapoajiri au tunapoajiriwa. Angalia Nabii Musa alayhi salam alipokwenda kupewa kazi ya kuchunga, jambo la kwanza alisema basi huu ni mkataba baina yangu mimi na wewe, tusidhulumiane. Maana yake nitatekeleza wajibu wangu na wewe pia nipe binti yako awe mke wangu. Lakini baada ya elimu, nyenzo muhimu inayohitajika ni kudumu katika swala, nyiradi na dhikri. Angalia Nabii Musa alayhi salam, muda wote tunaambiwa alikuwa anamrejea Mola wake akiwa anamuomba, akiwa anafanya haya na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu hata sasa hivi unapofanya, pamoja na elimu ulionayo, zidisha kusali, zidisha nyiradi na zidisha kumtaja Mola wako. Hayo ni mambo ya msingi katika kufikishia malengo ya kusimamisha ufalme wa Mwenyezi Mungu. Lakini jingine tunalojifunza kwamba muujiza ni katika dalili za kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muujiza gani? Kwa Nabii Musa tumeonyeshwa miujiza mingi. Jambo la kwanza, kuharamishiwa kunyonya titi la mama mwingine asiyekuwa mama yake. Huu ni muujiza, si jambo la kawaida kwa mtoto. Maana yake kutoka pale inatuthibitishia kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Lakini jambo la pili tunalojifunza ni dalili alizopewa kama mtume kwamba fimbo inageuka kuwa nyoka, ni muujiza. Mkono unageuka kuwa mweupe, ni muujiza. Lakini jingine, muujiza mwingine ni namna ambavyo amehilikishwa Firauni na majeshi yake. Swala la fimbo kupigwa bahari kisha ikatawanyika ikapitisha jeshi moja la Waisraeli na pamoja na Nabii Musa na ndugu yake Harun alayhi salam. Pamoja na hayo yote, jeshi la Firauni na Firauni mwenyewe alipokuja, maji yakageuka kweli kuwa maji. Angalia namna ambavyo Mwenyezi Mungu amefanya. Ilikuwa ni rahisi kusema kwamba Firauni aone kwamba haya ni maji, mimi siingii, lakini kwa sababu azma ya Mwenyezi Mungu ni kumwadhibu, bado Firauni hakulifikiria hilo na kwamba haya ni maji, akaona ni jabali na yeye akajitumbukiza humo ili yale aliyopanga Mwenyezi Mungu yaweze kutimia. Kwa hiyo hiyo ni dalili kubwa ya kuonesha kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Lakini jingine tunalojifunza katika historia ya Nabii Musa alayhi salam ni kuwa katika harakati za kuhuisha Uislamu, anza na wale walio karibu yako, unaowafahamu na wanaofahamu mwenendo wako. Ndiyo hapa tunaona kwamba alianza na Harun, kwamba nikiwa na Harun ambaye ni ndugu yangu namjua vizuri, harakati zitaendelea mbele. Jambo jingine tunalojifunza ni kuwa madhalimu hufanya kila njia ili kuwarudisha wanaharakati, ikiwemo njia ya hongo na kuwapa fadhila mbalimbali waache harakati zao. Mfano Nabii Musa alayhi salam kuishi kwa Firauni, lakini haikumrejesha nyuma alipofikia hatua ya kulingania. Lakini jingine tunalojifunza hapa ni kwamba wale wachawi walipokuwa wanakwenda kushindana na Nabii Musa alayhi salam, walimtaka kwamba utatulipa nini Firauni? Firauni akasema, nyinyi msiwe na wasiwasi, mtakaribishwa nyumbani huko, mtakaribishwa ikulu, muwe na ninyi mnaambulia makombokombo ya ikulu, mtasogezwa karibu na serikali.
Hii ni namna fulani ya kutoa hongo. Watu wanatoa hongo na kuwapa fadhila mbalimbali, tutawapa na zawadi na kadhalika, kwa msimamo waliokuwa nao. Hizi vizawadi vidogodogo hivi, karibu hiki, karibu kile, hata kama ni futari, karibu futari, ili ubadilike mawazo, uuze wenzako. Usilifikirie hilo, kwa sababu hiyo ni kinyume na harakati za Uislamu. Lakini jingine ni kupachika majina mabaya wanaharakati wa kulingania dini. Imeenea siku nyingi, yani imeanza siku nyingi. Mfano eti Nabii Musa alayhi salam ni mwendawazimu na mchawi. Leo hii unakuta wengine wanaambiwa kwamba huyu hapa msione ni siasa kali, huyu ni vitu fulani. Hayo maneno yote sio mapya, ni maneno ya kizamani, ni hatua ambazo zimeanza zamani. Ni juu ya wanaharakati kujifunza kwamba Mwenyezi Mungu ametupa mfano hai kwa Nabii Musa alayhi salam, na akapambana na akafanikiwa, kwa sababu swala zima la kuisimamisha haki katika jamii tutegemee kwamba ni msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na sio ujanja wa yeyote. Lakini jingine tunalojifunza kutokana na historia ya Nabii Musa alayhi salam ni ushujaa wa kumkabili yeyote katika kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na tauhid iliyoeleweka vizuri. Sasa hapa japo Firauni alikuwa akijinadi kwamba ni Mungu na mwenye majeshi yenye nguvu, lakini Musa na Harun alayhi salam waliweza kumkabili bila ya hofu. Hili ni funzo muhimu sana. Kuna watu leo wanamuona kiongozi anafanya makosa, wanashindwa kumwambia kwamba hicho unachokifanya sicho. Kwa nini? Kwa sababu wanapewa vitisho, nitawapoteza, nitafanya hivi, nitafanya kile. Lakini kama umemwamini kweli Mwenyezi Mungu na hilo jambo unalolieleza ni la haki, basi kwa vyovyote vile iwavyo utaweza kulifikisha kama alivyoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba jambo hilo liweze kufikishwa bila ya hofu ya kumkabili yeyote. Kumbuka Firauni wakati ule alikuwa ndio mkuu wa nchi. Kwa hiyo na sasa hivi pia endapo kutakuwa kuna mahali mkuu wa nchi ni miongoni mwa wenye kuleta uharibifu, wasiachwe waendelee kuharibu, wafikishiwe ujumbe. Hata kama ataahidi kuwafanya chochote, wajue hayo ni katika makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musa alayhi salam alikuwa radhi aondoke Misri, aende Madian kwa ajili ya kuepusha dhana za kiongozi muovu. Lakini end of the day au mwisho wa siku alirejea Misri na akaweza kuhakikisha kwamba Firauni anaacha wana wa Israeli wawe huru kama agizo la Mwenyezi Mungu kwa Nabii Musa alayhi salam kuwakomboa wana wa Israeli. Lakini jingine ambalo tunajifunza kutokana na historia ya Nabii Musa alayhi salam ni kwamba hapana yeyote mwenye uwezo wa kutweza au kutengua maamuzi ya nafsi ya mwanadamu. Wachawi walipobaini haki walisilimu hapo hapo. Kwa hii ni funzo muhimu kwetu. Kuna watu leo hii wanaona haki iko pale, lakini mtu anachelea baba, mwingine anachelea nitakosa mali za wazazi na kadhalika. Lakini hapa tunaona kwamba wachawi waliamua lolote liwalo na liwe, maadamu wako kwenye haki na maadamu Mola wao atawaridhia, atawapa utaratibu mwingine wa kuweza kuhakikisha kwamba wanapata yale ambao ni maslahi yao kuliko maslahi ya kichawi. Mwisho na kabla ya mwisho, tunaona kwamba toba inayokubalika ni ile inayotolewa haraka kabla ya kufikiwa na mauti. Firauni toba yake ilikataliwa kwa sababu anaangamizwa, yeye ndio anasema leo nimekubaliana, natoa shahada. Shahada yake ikakataliwa kama ambavyo tunaona malaika walisema. Tuishi kwa shahada na sio kutarajia kutoa shahada muda mfupi kabla ya umauti. Huu ni ujumbe muhimu kwamba muda wote tujiandae kana kwamba tutakufa kesho, ili tuweze kujizatiti kutenda yale ambayo amearidhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya tumeona tuchukue muda mrefu kuyaelezea mafundisho yanayotokana na historia ya Nabii Musa ili alayhi salam, ili kipindi kijacho tuangalie kwa undani yale ambayo yalijiri baada ya kuokolewa wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya udhalilifu wa Firauni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.